Mimi nisiwe muongo, malengo makubwa ya Yanga cha kwanza ni kunyima furaha Simba.
Unapima nini?
Hakuna kitu kingine sasa hivi kuchukua tepu, kila timu unaipima kiuno, unaangalia nimletee size gani ya kulikuwa anachoma ubani siku ile engineer ya mbunge. Kwa sababu
Yaani sio mashabiki wa Yanga mliotaka awe mbunge.
Chagamba ukitaka kumkandamiza mtu muongezee majukumu. Simba wakae wao kwa kutumia uwezo wa kufikiri, sio kutumia akili.
Sawa. Wafanye nini?
Wakae chini na peni na karatasi, waitathmini Yanga aliyokutana nao mwaka jana, alafu waangalie aina ya wachezaji Yanga waliosajili walikuwa wanafanya nini kwenye timu walizotoka. Watu wanakalili. Kama aliondoka Niki Litombo Bangala, alipokuja Aucho mkasema engineer ukamtoa, basi hata huyu kumweza Yanga kama sio kuchukua pointi 3 basi usimpe pointi yeye. Lakini wewe huwezi kugawa pointi 3 kwa Yanga, kila kutana nao na gawa utamu, kuna nao na gawa utamu, afu utakuwa bingwa Chagamba. Yanga sio ukisikia ukiona nyumba mganga inafuka moshi sio dua. Huo uchawi unaanza unafanya kazi.
Nani?
Wana Simba, tafuteni sababu ya kwenda nao msimu ujao hapa hapa.
Wafanyeje?
Usitake utawaangalia, utake utakutana nao, usitake utakutana nao.
Usitake utawaangalia. Yaani usitake.
Shida iko wapi?
Yaani kile kama kifo.
Mimi nakwambiaje, ile mashine sasa hivi sina haja kabisa, wale sina haja nani. Huyu ndo nilikuwa namsubiri mimi huyu.
Bas.
Wanafanana na sisi sasa. Sasa wao waendelee na wachezaji hao ambao wanajiunga kambini. Mwaka jana alilalamika hivyo hivyo, unajiunga kambi na wachezaji 9 na nao. Misimu 10 sio mingi, kwa sababu unamzungumza engineer ambaye timu yake mwaka jana Simba ameshindwa.
Yaani
Kapiga game zote alizokutana na Simba mwaka jana. Mwaka huu kafumua timu hiyo, anasema initoshi mimi, unasemaje? Na tutahakikisha mpaka kila timu inakosa burudani katika ligi kuu. Kila timu kikienda kucheza na Yanga tu, hiyo siku inakuwa kama umefiwa.
Kama upo usajili ambao Mr. Colin alikuwa anautegemea sana na alikuwa anausubiri kwa hamu, na aliniambia yeye, "Engineer, shusha Dumbia huyo tufunge usajili." Jana ndo kashushiwa Dumbia. Nataka nijue kwamba kwanza kajisikiaje baada ya kusikia kwamba Dumbia katua bwana. Kwa hiyo lakini
Kwema ndugu yangu, leo najitambulisha kwa Mohamed Dumbia Makawila. Huyo ni wajina wangu.
hapo ngoja basi. Yule kumbe wa jina
Mohamed Dumbia, yule si Mohamed. Chagamba vipi?
Mohamed Dumbia Makawila.
Mashine ile Mohamed Dumbia Makawila.
Wewe.
Yule ni mashine na ni moja katika vitu ambavyo nilikuwa navisubiri kwa hamu sana Young Africans. Tayari, kwa hiyo kiwango cha usajili automatic imekatika.
Yaani wewe sasa hivi roho kwa.
Hapa kilichobakia sasa ni kuangalia tunapima aje kiuno ili tuwaletee suruali za saizi yao msimu utakapoanza.
Unapima nini?
Hakuna kitu kingine sasa hivi kuchukua tepu, kila timu unaipima kiuno, unaangalia nimletee size gani ya nguo.
Rangi unachagua wewe.
Maanake sasa tutakuwa tunagawa dozi kulingana na ukubwa wa kichwa ambacho mtu Mungu amemuumbia.
Kama kuli ana kichwa kikubwa.
Ndo natishwa mzigo hivyo kulingana na kichwa chake. Yaani atakayeponzwa, yani kila timu itaponzwa na kichwa chake. Hatuangalii si una mwili gani, una nguvu kiasi gani, hiyo sio kazi yetu.
Utatwishwa tu.
Na kama umefuatilia Yanga vizuri, tunachokifanya sasa hivi tunaandaa usumbufu kwa nchi za Afrika, sio nchi za Tanzania tu. Ule ni usumbufu.
Kule mnaandaa usumbufu.
Ule ni usumbufu Chagamba. Yaani wakati wewe unamwogopa Khalid Aucho, sisi tunaleta Conte.
Bala Musa Conte.
Bala Musa Conte. Wakati wewe unamwogopa Mzize, sisi tunaleta Celestine Okua. Wakati wewe unamwogopa Pacome Zouzoua, sisi tunaleta Mohamed Dumbia. Wana balaa hilo.
Wewe.
Hiyo ni kuna mtu mmoja Ante Bale kutoka South Africa hapo.
Oya.
Chagamba ligi ianze, chanda kunenepa tena. Kuna watu washaanza kupata radhi nini nuru.
Watu washaanza kupata nuki na nani?
Wewe ushaanza kunenepa.
Akina nani?
Mashabiki wa upande wa pili ushaanza kunenepa nao, ushaona kama wanafanana na sisi. Kwa hiyo ligi ikishaanza mara nyingi huwa wanakuwa ni watu wana class pressure.
Unamaanisha mashabiki wa Simba wameanza kunenepa?
Bila shaka na wao washaanza kujiona wanafanana na sisi. Sasa wao waendelee na wachezaji hao ambao wanajiunga kambini. Mwaka jana alilalamika hivyo hivyo, unajiunga kambi na wachezaji 9. Mwaka huu ameenda kambi na wachezaji 8. Sasa hizi ni lawama ambazo wanaziandaa wenyewe. Ligi ikishaanza baadaye utakosa kwanza kupiga makelele. Tumefanya kikao cha mkakati jana, kimekwisha, na kilichobakia sasa hivi ni kutangaza ligi tunakwenda kuanza pre-season.
Ndio.
Na si mara nyingi pre-season zetu hatuna haja kwenda Karatu wala Misri. Si pre-season yetu ni hapo hapo tu Ulaya, Tanzania, Kigamboni. So pale penye kila kitu ambacho kinapatikana Ulaya Kigamboni kipo.
Hivi Kigamboni Ulaya Tanzania We.
Mabichi hapo pale, ukitaka kwenda kufanya mazoezi ufukweni unafanya, gym iko safi, kuna swimming safi, apartment nzuri. Sasa unasafiri unafuata nini?
Ni kama mnatuma salamu hivi.
Na sisi salama hatuzitumi kwa maneno. Sisi kazi yetu ni kuanikiza anikiza, lakini nilisema engineer baada ya kukosa ile ubunge ni shukrani kwa wajumbe wa Kigamboni, kwa sababu sasa balaa litaendelea kuwepo upande wa pili, kwa sababu kuna watu walikuwa wanachoma ubani siku ile engineer awe mbunge. Kwa sababu
Yaani sio mashabiki wa Yanga mliotaka awe mbunge.
Chagamba ukitaka kumkandamiza mtu muongezee majukumu. Sasa hizi hapo kwa BBC online tena utakuwepo. Ukipeleka BBC maana yake online automatic nguvu itapungua. Utakuwa tena utatafuta kijana akae huko huko BBC. Maana tayari tena finance Inakuwa inakufa nguvu. Kwa hiyo hilo ilikuwa mpango maalum watu wa upande wa pili.
Kwa walikuwa wanataka mbunge
Na sisi tukaenda tukaambia wajumbe, sikilizeni bana. Hebu mtu tumpumzisheni mtu.
msaada kidogo hapo.
Na tunashukuru wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ni watu wenye akili nyingi.
Ndio.
Na kuna baadhi ya wajumbe ni Yanga Afrika wameendelea kumbakisha pale ili shida iendelee, na kama kuna sababu wanataka kuitafuta watafute mapema hapa hapa.
Nani sasa?
Watu ambao huwa wanatafuta sababu baada ya kujenga timu.
Nani hao Makawila? Mbona wewe sio mtu wa kuficha ficha nani?
Wana Simba, tafuteni sababu ya kwenda nao msimu ujao hapa hapa.
Wafanyeje? Ukimaanisha nini sasa?
Mara nyingi wamekuwa na kawaida ya kutafuta sababu na sio kujenga timu. Wakati msimu unaanza, wanaanza na kelele za mangungu. Sasa hivi wameanza kusajili wachezaji wao kwa ukota ukota, hawasemi ukweli kwa viongozi wao. Key player wa timu mpaka leo hajajiunga na timu na unaambiwa na mkataba wa miaka miwili kibisa wale bado hakijaeleweka mpaka sasa hivi.
Elie Mpanzu.
Manake mchezaji anapigwa simu, taarifa zinasema simu anapokea muda anataka yeye, anafikia hatua anamwambia kiongozi, mimi nilikuwa naoga. Sasa unaona majibu kama haya.
Lakini Makawila hizo taarifa amezitoa wapi?
Mimi mara nyingi nakuleta taarifa za ndani, mara nyingi vitu vinatokea.
Kwamba Mpanzu anawaambia mimi nilikuwa naoga.
Kiongozi anapiga simu anasema anaambiwa nilikuwa naoga. Viongozi wa mpira wa Simba wameendelea kuwaumiza watu wao na wataendelea kuwaumiza Chagamba, kwa sababu wao mara nyingi wanaishi kwa kukalili. Na mbona unajua watu wengi washakalili kwa viongozi waliopita wa Yanga na baadhi ya viongozi wa Simba kwamba akishafanya baada ya miaka mitatu tena anaona kishamaliza. Lakini ukimwangalia Hersi Said unamwona ni mtu ambaye bado ana kiu, na yeye anachukua yale, ukimpiga mawe yeye anasema usimwadhibu huyu, huenda akapata kizazi kizuri. Si umeelewa hapo? Yani kama mitume alivyokuwa anafanya, yani ukimpiga mawe akamana tuangamize, anasema hapana, tuache hawa, huenda ndani ya hawa akazaliwa watu ambao wakaja kutusaidia.
Unamaanisha nini sasa hapa? Amesema ishakuwa mingi.
Yani zile kelele zao wana Simba manake zinazidi kumuongezea nguvu injinia katika kutenda mambo
Kelele za wanasimba zinamuongezea nguvu nchini.
ambazo zile za kumbeza, oh hakuna kitu anachokifanya, huu sio chochote, sio lolote. Kwa hiyo yeye anachokifanya, kwanza Mungu amemnyima uwezo wa kuzungumza, lakini amempa uwezo wa kutenda mambo. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuongeza bidii katika kutenda, na yeye amejikita kwenye, anataka azungumze kwenye kutenda na sio kuzungumza. Kwa sababu leo unamzungumza mtu ambaye kafu na ubora wao na ukubwa wao amemwona iko sehemu ambayo anaweza akakaa na akasaidia kitu.
Kuzungumza.
Yes, kwa hiyo mtu wa namna hii sio mtu wa kumfikiria fikiria juu juu tu. Inawezekana akachukua misimu 10 kweli kama hata kwa serious. Kwa huu mwenendo nao uone nao kwenda nao, misimu 10 sio mingi, kwa sababu unamzungumza engineer ambaye timu yake mwaka jana Simba ameshindwa.
Yaani
Kapiga game zote alizokutana na Simba mwaka jana. Mwaka huu kafumua timu yake, anasema initoshi mimi, unasemaje?
Hapa anatishia
Yaani mtu anakupiga na SMG unakimbia afa anaagiza AK47.
kwamba hii haitoshi.
Mama Simba nini? Wewe unasema kwa nini Aucho kaachwa? Kaletwa ile mashine ile pale Musa Bala Conte ile ni balashe. Watu wanakalili. Kama aliondoka ya Niki Litombo Bangala alipokuja Aucho mkasema engineer ukamtoa, basi hata huyu Bala Conte ni mashine nyingine Sheikh Chagamba.
Kwamba kama alivyotoka yani Kibanga la watu wakasema hao wamekwisha.
Anamaliza dakika 90 achafuki Musa Bala Conte. Wewe vipi? Wewe muulize yule kiungo wa Berkane alikuja akapigwa kikoi pale.
Sasa namba 6 gani haichafuki bwana?
Sasa Aucho alikuwa anachafuka. Wewe vipi? Namba 6 sio kama zamani mpaka piga matako yule kama mtu mmoja sijui Busquets tunamjua vizuri.
Sijobusi.
Siku kama hayupo ndo unajua kama Barcelona kuna mtu muhimu hayupo. Siku akiwepo muone. Utamwona kwenye kadi ya njano au anarusha tu. Ndio ile Bala Conte. Sawa na Aucho. Tumetoa Aucho ile tumeweka Musa Bala Conte. Kwa nini unapata shida kweli? Subiri inyeshe.
Tuone kama bati lipo walipo.
Haya tunazungumza kina Sesi Niokuwa, kina Musa Bala Conte, kina Mohamed Dumbia.
Lakini Dumbia
Hapa anapozungumza sasa kwa Masaki. Na hata cheza sehemu nyingine lazima aanze Lupaso pale, hawezi kwenda kuanza maji maji wale, wanaanza Lupaso. Wewe uko Dar es Salaam unapata shida ya nini?
utawaona.
Na sisi tumeleta wale sio kwa ajili ya Yanga tu, ni kama burudani kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wewe utake utawaangalia, usitake utawaangalia.
Yaani wale ngoja ngoja. Usitake utawaangalia. Yaani usitake.
Utake utakutana nao, usitake utakutana nao. Shida iko wapi?
Yaani kile kama kifo.
Vipi? Kuna magonjwa mawili Mtume alisema magonjwa hayo hayana dawa.
Swala la muda.
Akataja uzee, umri ukifika, alafu akataja umauti, muda wake ukifika.
Uzee ndio.
Ndio Yanga Afrika mfano wake. Wewe ukishakuwa tu kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima utakutana nao. Na hii radha ya kina Mohamed Dumbia sio ya kupiga simu kaanza kuelezana kwenye magrupu. Hii mtakwenda kuiona kwa macho yenu. Kama sio Lupaso bado kwenye TV zenu za nchi 32 mtamuona Mohamed Dumbia.
Ndio umeamua kuwatisha watu.
Bana, MVP mpya wa ligi kuu 25-26 Mohamed Dumbia. Kata kipande kama risiti hiki.
MVP mpya wa 25-26 ni Mohamed Dumbia. Wajina wako.
Wewe unaogopa pako umezuzwa?
Ile chuma ile
Pacome anashika viatu vya yule mtu sasa.
26 kipaji.
Famasi Hala ni Mohamed Doumbia. Shukrani sana Kia Azizi Master Stefani.
Kafanya nini tena?
Yeye alitoa wazo hili. Moja kati ya watu alitoa wazo akasema mimi nimepata sehemu ya kwenda kupata riziki, lakini Yanga ni klabu ambayo imenisogeza, haijaniangusha toka nimekuja, imenipa faida ya fedha, sio, imenipa faida ya kuonekana Afrika, lakini pia imenipa faida ya kupata utulivu kwenye dunia, kwa sababu sisi tumempa mpaka mke yule.
Ili wazo la Aziz Ki.
Saizi yule, wewe unafikiri kama angekuwa kule saizi yule angepata mke mrembo kama yule?
Mrembo.
Sasa kwa hiyo yule Yanga anaipenda na anaishukuru, na sisi tunamshukuru kwa kutuletea Mohamed Doumbia.
Isingewezekana.
Chagamba ile mashine. Mimi nakwambiaje ile mashine? Sasa hivi sina haja kabisa wale, sina haja nani. Huyu ndo nilikuwa namsubiri mimi huyu.
Basi.
Juzi nilikuwa na moto mtu anapiga penalti, nikasema vipi bana, jana nikamkuta kwenye kikao, yuko chini kabisa mwisho kwenye kikao cha mkakati yupo. Nikasema basi, game over.
Imekwisha.
Game over. Game over Chagamba. Na sasa muda si mrefu utaanza kuzisikia kelele za nyanga kwa waganga.
Yaani ngoja kwanza. Makawila, mganga ameingiaje hapa?
Kila nikisema msemo utakuwa nielewa. Nakwambiaje, ukisikia kelele za nyanga kwa mganga jua tiba ishaanza hiyo. Moshi wa mganga sio, ukisikia ukiona nyumba ya mganga inafuka moshi sio dua. Huo uchawi unaanza unafanya kazi. Wewe vipi? Mchawi achomi ubani. Wewe ushakuona kwa mganga anachoma ubani?
Yaani mchawi achomi ubani.
Mganga achomi ubani. Wewe vipi? Mganga anafusha. Kwa sasa hivi tunaandaa bomu la kufusha. Na tutahakikisha mpaka kila timu inakosa burudani katika ligi kuu. Kila timu kikienda kucheza na Yanga tu, hiyo siku inakuwa kama umefiwa. Kama siala. Alafu sisi tunaandaa timu ya mchezo.
Kama kila timu ikutana na Yanga.
Ikikutana na Yanga si mechi saa 10, saa hizi mtu kama kafiwa.
Ndio.
Yaani kama kula unakula saa 4 asubuhi. Mchana chakula kiendi. Kwa pressure kama leo unakwenda leo unakwenda kucheza na Yanga.
Hiyo Yanga ya msimu ujao.
Chagamba nakutia Celestine Okwa nakutia na Pacome Zouzoua winga. Katikati na kama Mohamed Doumbia.
Kote uko pembeni hapo.
Conte yuko chini hapo pale juu na ameweka mtu mmoja kutoka South Africa pale Ante Baye anasamba pale juu pale. Wewe Chagamba vipi? Yule Mzize anambia kaa pale kwenye ubao. Wewe Dube kaa pale kwenye ubao, tuna kazi ya kufanya leo.
Hiyo unakuwa kama umefiwa hivi saa 5 asubuhi.
Hiyo siku inakuwa, hiyo siku ni kama vile operation unasikia bana leo. Kamanda kanda maalum anafanya operation Temeke.
Ndio.
Unasemaje? Yaani kamanda kanda maalum namba leo ana operation Temeke.
Ndio.
Ndio tunataka kufanya sasa hivi. Kwa hiyo siku tunakwenda kumvaa mnyama, sababu hii ndio timu ambayo tunafikiria kuinyima ladha za kuinyima burudani, kwa sababu sisi mimi nisiwe muongo, malengo makubwa ya Yanga cha kwanza ni kuinyima furaha Simba.
Hapo umeamua kwamba sio muongo.
Malengo ya kwanza ya Yanga ya kuanzishwa Yanga na kuwepo Yanga na Yanga kusajili kwa nguvu yote unayoiona ni kumnyima furaha Simba. Kombe la Afrika Mashariki alileta nani? Kila siku nakwambia hapa. Mimi nitaka kombe la Afrika alileta nani Afrika Mashariki?
Kwenye kazi yenu ni kumnyima
Ndo lengo letu la kwanza hiyo, na tukishamfunga yeye maana kama tumechukua kombe moja wapo. Huko Afrika akachukue wao kama anaweza.
wakahangaike tu.
Wewe huwezi kupiga hesabu sehemu hata nusu hujafika achukue ubingwa bana. Kwanza tumfunge Simba tuchukue makombe ya nyumbani hapa, ndio heshima yetu.
Basi.
Hakuna timu ambayo sisi tunataka ikose raha kama Simba Chagamba. Hiyo ndio timu ambayo tunataka kila siku ana makelele.
Lakini mbona mimi naona kama wanasajili.
Kwa nini miaka gani ambayo hajasajili?
Sawa, huwa wanasajili lakini naona kama wamesajili.
Usajili ngoja, wewe usajili wao unaonaje? Kuwa serious tu. Unaonaje usajili wao?
Wanagusa malengo.
Malengo yao labda kubakia ligi kuu au za kuchukua, za kumbiti Yanga.
Yaani kwa sababu nyewe mmechukua wa Simba.
Wewe usajili unaona ni wa kwa juu ya Yanga. Wanafanya Simba au usajili wa kuwatosha wao kwenye timu yao.
Si ndio malengo kuchukua ubingwa wa ndani?
Kwani ili uchukue ubingwa unatakiwa umpiku nani kwenye nchi hii?
Mpinzani wako timu 15 zinazobakia za ligi kuu.
Ambaye ni nani? Ah, sio wapinzani, hizo ni timu shiriki.
Timu shiriki, mpinzani wake.
Kuna timu shiriki afu huwezi kwenda Spain ukasema eti Sevilla ndo mshindano wa Madrid. Wewe tutakuwa tuna wasiwasi na ubongo wako. Maana unaweza ukawa na akili afu uwezo wa kufikiri ukawa huna.
Yaani zimo lakini
Akili unazo lakini uwezo wa kufikiri. Hata Chisi anajua pa kulala, ndio maana kila siku anakusanya vitu vyake anaenda sehemu moja anajiweka. Ila ufahamu wa kujua bwana mvua ikinyesha hapa itakuwaje, hiyo ndio shida. Check.
sawa. Kwa hiyo mpinzani wake mkubwa Simba.
Usajili wao inawezekana ni ule wa level zao, lakini ukiangalia upinzani mkubwa wa Simba kwenye nchini Yanga, na huwezi kuwa bingwa, lazima uwekezaji wako, usajili wako uwe zaidi ya Yanga anachokifanya. Maana yake uwe unataka kumweza Yanga, kama sio kuchukua pointi 3 basi usimpe pointi yeye. Lakini wewe huwezi kugawa pointi 3 kwa Yanga, kila kutana nao na gawa utamu, kuna nao na gawa utamu, afu sema utakuwa bingwa Chagamba.
Kwa
Hakuna siasa hapa, hakuna siasa.
ni kama unawapa angalizo kwamba
Mimi ni moja ya msemaji au mzungumzaji wa mpira ambaye sijui siasa. Kama mbichi nakwambia mbichi, kama mbivu nakwambia mbivu. Kwa jinsi ninavyoona libomu la Yanga baada ya injinia kukosa ubunge, naiona Yanga ambayo inaenda kuzipa timu nyingi sana za Afrika tabu ndani ya uwanja. Ukiacha wale wenye level ya juu ambao wameshawahi kuchukua Champions League mara nyingi nyingi, lakini hawa katikati hawa Na ukiacha kuwa nahitaji kumdhalilisha Simba katika usajili huu, lakini pia na ugomvi na timu za kaskazini, kwa sababu mwaka jana zilininyima furaha ya muda mrefu sana. Kwa hiyo namba moja ni kuhakikisha Simba inapotea katika ramani ya ushindani na Yanga, tunabakia kama watani tu, ambao mtu anaweza kawa anamiliki gorofa, wewe unakunywa chai baada ya breakfast lakini unamtania.
Maana yake ni kama Everton na Liverpool.
Ehe, kumbe umenielewa. Kama Liverpool na Everton au West Ham na Liverpool, maana yake sasa unakuwa yanabaki yale mazingira ni kwa sababu tu mtani wako.
Ndio.
Kwa hiyo hata akiwa anamiliki mabilioni, wewe umelala njaa, una uwezo wa kumtania ukamwambia huna kitu.
Utafanyaje?
Kwa hiyo huu ni utani, lakini level ya ushindani ya Simba na Yanga
Mnataka muyue.
ndio lengo letu kubwa, kwa sababu ukitaka kupata furaha bingwa wa Tanzania umfunge Simba akose ladha, ndio inakuwa kama chumvi ya chakula. Kwa hiyo ubingwa unakuwa ni kama mchuzi, kumfunga Simba inakuwa ni kama kiungo. Kwa hiyo ukishaka viungo manake ndio mchuzi unapata ladha. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kutengeneza timu ambayo itakwenda kuwashangaza Watanzania na watajiuliza kama Simba tumemfunga mechi tatu mwaka jana, tunataka kitu gani? Mimi nataka wana Simba wakae wao kwa kutumia uwezo wa kufikiri, sio kutumia akili.
Sawa, wafanye nini?
Wakae chini na peni na karatasi, waitathmini Yanga aliyokutana nao mwaka jana, alafu waangalie aina ya wachezaji Yanga waliosajili walikuwa wanafanya nini kwenye timu walizotoka, alafu ndio utajua malengo ya Yanga ni nini kuelekea msimu wa 25 26 Chagamba.
Hawataki kuwapa majibu.
Hii inaweka kama fumbo.
Wakafungwe wenyewe.
Waende ndio uwezo wa kufikiri, kwa sababu hata Mungu anaongea na watu wenye uwezo wa kufikiri. Mungu mara nyingi sana maneno ya Mungu huwa anasema na watu wenye kutumia akili zao kutafakari. Sasa kutafakari ndio fikra. Fikra ni nini? Ndio inatoa majawabu. Yaani fikra sio ukitumia tu akili inaweza kuwa furaha ukaahidi bilioni 5 wakati huna uwezo huo. Hiyo ndio akili.
Alafu hiyo timu unayozungumza inasadikika kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye kasajili.
Yuko mchezaji yuko huru na hii imenikumbusha kama kuna mchezo, kama kuna watu wanaangalia wachezaji chani kwa ajili ya kuwasajili, wamwangalie Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Sio nyie tu.
Yule ni mchezaji huru, anaweza kusajiliwa timu nyingine yote. Sisi hatujamsajili bado Mohamed Hussein, lakini nakwambia moja kati ya wachezaji ambao timu za Afrika kama zinataka mtu na zilikuwa zinasubiri kuangalia chani kwa ajili ya kumsajili, basi ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa sababu unamzungumzia ndio beki pekee mwenye goli mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya chani. Sasa unasemaje?
Ila
Anapigwa antu kutoka mita 35 na kuja kufunga goli kwenye tatu.
wewe
Nyanda kwa yuko kule Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
ikapigwa heda.
Mmoja kati ya wachezaji ambao ningefurahi kama angeweza kucheza Yanga msimu unaokuja, kwa sababu bado hujao official Chagamba.
Sina sikia tayari.
Sisi hatusajili kwa propaganda kama hao wanapataji bure. Sisi hatuna propaganda ya kusema maana sisi tukichukua mchezaji mkopo tunakwambia huyu mkopo. Huyu bure, huyu bure. Huyu tumemchukua. Kwa hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior bado hajatambulishwa Yanga rasmi ni kwa kama mchezaji wetu. Zipo tetesi na mimi naziheshimu. Zikiwa kweli basi itakuwa ni ongezeko la furaha kutoka pale kwa Mohamed Doumbia na kupata na Mohamed Hussein Zimbwe JR. Bado jina zangu anaongezeka.
Kwa kina Mohamed, akina Mohamed, akina Mohamed.
Nenda Misri ndio utajua Mohamed nani, sio utasikia Mohamed Aboutrika, Mohamed Zidane, sio Mohamed nani. Kwa hiyo mimi naendelea kufurahi tuna sasa hivi nimeanza tena kufanya jogging za kutosha kwa sababu unaona sasa kama weight inatanuka, na nikiangalia Yanga mwakani kama mtu atakuwa afanya mazoezi na ni mwana Yanga atakuwa ni kwenye hatari ya kupata sukari.
Wajina wako wanaongezeka. Mwili unaanza kutanuka.
Kwa sababu vyakula tunavyokula na furaha ambazo Yanga anazoea kutuonyesha, unaweza kupata magonjwa ya moyo na sukari. Sasa mimi umri niliokuwa nao bado nahitaji vijana karibu 10 waje waongezeke.
Haviruhusu kabisa. Lakini Makawila Chani umeiona, umeona timu ya taifa?
Kwa hiyo lazima Ya nimefurahi na moja katika vitu ambavyo vimeniridhisha ni performance ya wachezaji wetu mmoja mmoja kwanza, lakini pia kitimu tuko vizuri na nafikiri Hemedi Morocco anacho cha kujifunza. Ingawa tumepata ushindi lakini kwenye sabu bado hajanifurahisha.
Kivipi?
Sababu zake alizokuwa anafanya na vipaji tulivyo navyo sio sawa bwana. Sisi hatuwezi leo kwenda kumchezesha winga, yani beki tukamchezesha winga. Kisha kupiga goli mbili wachezaji bado hapo, tia typical winga ndio akafanya balaa.
Sasa tunazuia kwanza.
Mtu shamkamata unazuia nini bwana?
Pointi 3.
Wewe umemfuma na mtu kwa mkeo unaomba msaada bwana. Vipi? Mtu tayari kishajaa kwenye mfumo ule. Kila tunachofanya kinakubali. Mzize muda wote hapo kwenye kibendera anachukua watu wanne naondoka nao kule. Tia mawinga wakimbiaji. Kwanza nimshukuru Sopu na nimpongeze Sopu na nani na Irinado. Performance bora kabisa katika eneo la winga. Ila tuna shida kidogo kwenye eneo la ushambuliaji, lazima tuliweke sawa. Yaani eneo la ushambuliaji, eneo la kuzuia, yes, Hemedi Morocco ametengeneza timu strong sana kwenye kuzuia.
Kivipi?
Lakini kwenye ushambuliaji lazima tupate ukatili katikati, kwa sababu kuna timu zingine haziwezi kukuruhusu wewe kushambulia kutoka pembeni. Kwa hiyo katikati kwenye zile loose ball, kwa sababu mipira mingi second ball zote siku hiyo alikuwa wanazipata wale jamaa wanazuini wao. Kwa hiyo lazima tutengeneze watu ambao wanashabiana na Mzize katika ile mapambano ya ana kwa ana, kwa sababu Mzize ni mzuri katika mapambano ana kwa ana. Kwa hiyo wanatakiwa patikana wachezaji wengine baada ya Mzize kuwa na mali, Wafanye rani za kutosha pale juu hasa katikati, ili Mzize asiwe anatafuta sana option ya kupeleka mpira. Kama alifuatilia ile mechi, Mzize alikuwa anachukua watu wawili afu anakaa na mali kule pembeni wa kumpa hakuna. Kwa hiyo lazima tutafute watu katikati kwa kuna watu wanaotembea sana.
Inabidi asubiri subiri.
Fei yes ni kiungo mzuri, lakini alikuwa ni kiungo ambaye anachelewa kwenye matukio, kwenye kushambulia. Yaani mara nyingi yeye anapokea mpira kutoka pembeni. Kwa hiyo namba anayocheza inamhitaji zaidi wakati mtu uko na mpira pembeni, yeye ashambulie eneo la wazi la katikati. Na hao ndio viungo wa kisasa. Ukirudi nyuma kuna Steven Gerrard, unaona kuna Frank Lampard, waliacha mifumo hiyo. Kiungo anakwenda kushambulia eneo la wazi, inamkuta mipira open, anapiga bakora, tunarudi katikati. Kwa hiyo lazima mwalimu atengeneze mazingira ya kuongeza nguvu kwenye ushambuliaji katikati. Mechi ya juzi tulikuwa tushakamata wale Chagamba. Mimi mpaka nakula popcorn ndugu yangu. Sasa unasemaje? Mpaka nakula popcorn, lakini umeona Algeria wanavyocheza? Umeona hizi Harambee Stars?
Nimewaona Morocco pia nimewaona.
Umeona Morocco wanavyocheza? Kwa hiyo tunategemea kupata ushindani zaidi kuliko ule ambao tumeupata juzi mbele.
Kadri tutakavyozidi kwenda mbele.
Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira kwa magoli yanapatikana kwenye maeneo yote ili tuwe strong, lakini tusitegemee tu magoli kupatikana kwenye mazingira kama yale ya juzi. Unaweza kukutana timu nyingine kwa mechi yote dakika 90 unapata nafasi mbili. Sio? Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira. Kwa hiyo kama mwalimu nafikiri anao nafasi ya kuendelea kuangalia wapi pa kuboresha. Napongeza sana benchi la fundi, mechi haikuwa rahisi. Wamefanya kazi kubwa sana, lakini sababu za kutuingizia mafullback kati mawinga wamejaa pale kibao. Sababu unazungumza mawinga na kumwaga pale kwenye benchi. Tanzania haina shida ya mawinga. Mawinga hapo wengi. Kwa hiyo tunataka wacheze wachezaji ambao wanatumikia zile nafasi. Sababu hapa ni biashara Chagamba. Pamoja na mashindano kuna watu wanatafuta ulaji hapa.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwanyima watu fursa. Namba 7 yupo kaenda kumcha namba 2 aenda akacheza. Hiyo mifumo ya zamani bwana. Kwa hiyo tuwapongeze Taifa Stars.
Sawa.
Kongole kwao, tuko nyuma yao. Sauti zetu sasa hivi ni kwa ajili yao. Haya mambo ya Yanga na Simba, kila mtu anajua Yanga anatengeneza nini na lengo la Yanga linajulikana kwenye nchi hii.
Sawa, mimi nataka uwape ujumbe timu 15 zitakazokwenda kushiriki kwenye ligi kuu ya NBC 2025 2026 kwa usajili wa Yanga ambao timu yako inafanya.
Tutapima kila kiuno cha timu ili tukamshonee nguo inamtosha. Sasa hivi tutakachokifanya ni kama ile style ya zamani kwanza, tunaanza kuja kupima viatu kwa kutumia kamba, tunakupima unyayo kwanza. Yes, Chagamba, hili ni bomu, hili ni bomu ambayo yeye Saidi anataka kufunga midomo ya watu ambao mpaka leo hawajaamini kwamba yeye ni kiongozi wa aina gani wa football kwenye bara la Afrika. Yes, hili ni bomu na kuna watu litalipukia Chagamba. Naona kuna timu ikienda kupigwa goli nyingi sana kabla ya msimu huu kuanza.
Kabla hata hujaanza. Umeshangaa?
Sasa sijajua kama kuna mechi itachezwa zaidi ya hiyo. Si Yanga hizo mechi yao kwanza kucheza na kwenye msimu huu, kuna mechi nyingine.
Ama ni tunataka
Tutakapo tukualikwa msimu baada ya kuwavua nguo. Sio piga chuma nne wale. Kazi ya chifu akaona hili ni balaa, na kwa skolo usajili akaona mwaka huu akakataa, na sisi tunajichimbia Avic Town Chagamba, na tukishakuwa Avic Town maana yake ni kazi tu, si pale hatucheki na nyani tena.
kudhalilishwa.
Hatucheki na nyani pale, ni siku ni sehemu ya kupika, nasema ni kupika shida. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuandaa watu wetu, na jana kikao kazi kimefanyika. Wewe unaonyesha kikao kama kile, anafanya Yanga tu. Wengine anakwenda kama mdumange tu, mnakutana kwenye ngoma.
Wanapika shida.
Sisi tunapika shida, kuna watu wengine wanakutana kwenye timu kama mdumange.
Mdumange ndo nini?
Si sauti ya ngoma ndio inavuta watu. Yaani unaanza kwenda wewe kambini na kocha, wachezaji wako Kongo, wachezaji wako Algeria, wengine wako Morocco, wengine wako Saudi. Mimi najua timu ya mpira wachezaji wanapanda ndege ndio wanaenda kambini na kama imekamilika. Sasa timu inakuwa na wachezaji 7 kambini. Hiyo ni hatari. Huwezi kujiandaa na Yanga namna hii. Kwa hivyo Chagamba, lazima tuwe serious. Hao ni watani zangu, lazima tuwape ujumbe mgumu, wakumbushe watu wasije katafuta visingizio, kwa sababu huwezi kwenda na timu wewe pre-season na chaji 6, huo ni utoto.
Wasije akatafuta visingizio hapo.
Huko ni kwenda kupoteza muda na nauli. Haya ni matumizi mabaya ya fedha Mohamed Dewji, baadaye anakuja kusema atoi fedha. Lakini wanafuja fuja hela tu namna hii. Wewe unakwenda kambini na chaji 6. Wachezaji wajiunge na kambi, wajiunge na timu, timu kwa kambini wewe ushaona wapi?
Unarudi kushindana na Yanga hii hapa hii.
Taifa Stars kutoka hapa kwa nenda kambini huwa anatoka na wachezaji au inatoka kina Midi Morocco tu.
Wachezaji.
Kwa nini?
Ndio wenyewe sasa, ndio wenye kambi yao.
Sasa wewe unaenda kambini kibisala na kula nyani Kongo, kunasemaje? Bwana vipi bwana Chagamba bwana?
Maliza na Kisuma 5G afu mwambie nimeona tena dochi lake lingine karibu na nyumbani.
Hiyo sasa hivi na Kisuma, sasa hivi wewe ushakuwa kama nani balozi mzuri sana wa Kisuma. Hiyo Kisuma, lakini kuna mwanangu bwana Mido Brown.
Mido Brown.
Huyu mtu bwana Chagamba ni mmoja kati ya wadau wangu wakubwa sana, ni mnyama na mara nyingi sana ananiambiaga kwa nini interview sijui kufanya kila siku, nikamwambia sasa hii mifumo ndo maana ligi kuna muda watu wanasimama.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ambako unioni hapa ndo kuna kufanya wewe unisubiri siku nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo huu ni mfumo wa nasema ni utaratibu wa ofisi, na hii ndio inakufanya wewe uendelee kunifuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo ningekuwa naonekana kila siku, si unaona hata nyumbani. Kishakaa na mke sana na inabidi kidogo tena kilichobakia imani.
Mpisane mpisane kidogo.
Mpaka mna sura zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo Mido Brown MC tuko pamoja mwanangu. Lakini sije nikasahau mwanangu DJ Sedu ni mtu muhimu sana. Mwanangu nani kutoka za Kijapani hapo. Ndugu yangu nani huyu bana Jack, mbona nitoka tena? Sasa mbona kama mshirikina na mwanangu kutoka Japani rafiki yangu na
Mjapani? Sasa mimi ushirikina nimeanza lini?
anashangaa tena jina linanitoka bana. Toka lini ndugu yangu? Kwa hiyo tuko pamoja wadau wangu na Angel Bala Conte Zimbwe JR Dar es Salaam, lakini Silvia Elvi Will kutoka zake Arachuga hapo.
Mara Konte Zimbwe JR. Nani yule jina la kwanza? Mohamed malizia Dumbia.
Lakini mwanangu sije mkamsahau huyu nani jina langu jina lako linanitoka, unaona Chagamba leo kaja naye kama ya shirki. Lakini tuko pamoja na nyinyi wadau wangu ambao mara nyingi sana mmekuwa mkinipa nguvu na kuendelea kutema madini. Kwa tuko pamoja na tunatoa tahadhari kwa timu zote ambazo zinasajili kwa ujanja ujanja ambazo hazieleweki nini zinafanya katika dirisha hili la usajili, lakini bali kazi wanaofanya ni kuomba wachezaji wa bure na kusajili wachezaji kwa okota okota, ambao msimu ukishaanza wataanza kulalamikia tena udhamini wa GSM. Waandae timu. Mpira sasa hivi sio kelele. Mpira sio janja janja. Mpira sasa hivi unahitaji fedha, na wachezaji wanapokuja kusio na 10% zile tena za unakutana na 30 kumsajili mtu mmoja. Wasajili wachezaji wazuri, walipe fedha nyingi ili watafute kuja kumwini Yanga pale aliko, kwa sababu kumshusha Yanga pale aliko hakuhitaji maneno.
Kunahitaji vitendo
Performance ya uwanjani tena ngumu sana na utumie fedha.
na hizi.
Yes, kwa hiyo ukiendelea na janja janja zako za kuomba wachezaji kwa kusaidiwa, tutaendelea kuadhibu tu. Hatuna kitu kingine.
Hamna namna. Yaani msije mkalaumiwa.
Yes, hamna namna. Hamna namna.
Ni mwenda kununua tepu.
Ni mwendo na sisi tunachokifanya sasa, kama nilisema, tunanunua tepu, tunakupima kiuno, tunakushonea suruali. Hataki tena kuletea suruali ambazo umevaa watu hujui kiuno unabahatisha. Msimu tunakuja na vipimo. Leo tunakwenda kucheza na Azam, tunajua tuna kipimo gani. Leo tunakwenda kucheza na Simba ambaye ndio timu tunayopenda kuipa adhabu zaidi kwenye ligi kuu, tunakwenda na kipimo chake. Tunacheza na Namungo, tunasema hizi ni alama tatu tu, kwa sababu kumfunga Simba sio alama tatu tu Chagamba.
Ni alama ngapi?
Ile ni zaidi ya alama tatu. Ukimfunga Simba maana yake unakuwa ni kama umekata mshipa nyuma ya mguu kwenye mtu unakimbizana naye, ushampunguza kasi. Kwa hiyo yani malengo yetu na tusiwe wanafiki, lakini na leo nataka nimalizie kwa neno.
Bana. Umalizie sasa. Ndio.
Tuna jambo la kusaidia Chagamba.
Ndio, tarehe 10
Na tarehe 10 ndio siku ambayo tunategemea kwenda kukabidhi kile kidogo ambacho Mungu ameturuzuku, na nafikiri kama kuna mdau mwingine inawezekana bado muda upo, kama na chochote, na sio lazima uwe na fedha, maana watu wengi wanafikiria tu fedha.
Jumapili.
Unaweza kuwa hata na magodoro ukatuletea, ukawa na neti ukatuletea, kusema ni maisha ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yana kulala, kula, kuna kuvaa. Kwa hiyo unaweza ukawa una duka labda ya nguo za watoto, ukatambia jamani, mimi na mimi na nguo zangu kidogo na vinguo hivi hapa kidogo dukani hapa nitawasaidia vilivyo tatu, watoto wetu wanaenda kavaa. Itakuwa ni sadaka yako wewe pia. Hii inakuwa sio sadaka ya kampuni, na wewe mwenyewe inakuwa pale Mungu anapofanya malipo, manake hana sifa ya kusahau, atakukumbuka. Kwa wadau wetu wote tushirikiane katika jambo hili zuri. Mimi nasema jepesi kwa sababu ibada haijawahi kuwa ngumu. Ibada yote ni nyepesi kwa sababu ina faida kubwa kuliko kile ambacho tunakitumia. Leo mimi nikitumia shilingi 10,000 yangu au nikichukua shilingi 10,000 nyingine nikasaidia, ile nilosaidia Mtume anasema ni bora zaidi ile kuliko hii ambayo mimi nimekula, kwa sababu mimi nitapokula nikishaenda kuiflash basi tena imekwisha. Lakini kile nilichokisaidia maana yake ni kitu ambacho kinadumu hapa kwenye ardhi hii ya muda mfupi, afu kuna maisha mengine.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo wadau, tuendelee kusema tukimbizane katika neema hii, neema ya kukimbizana, kwa sababu neema hii ingekuwa tunasema wana tunampa Chagamba anaenda kuoa, ingekuwa afadhali, lakini tunakwenda kuwapa watu ambao wamekosa nafasi ambazo zile sisi Mungu alitupa. Kwa hiyo lazima na sisi tufungane kamba, twende tukawasaidie, wasijisikie unyonge, nao waishi kama vile watoto wengine wanavyoishi, wapate mahitaji muhimu ambayo mwanadamu anatakiwa apate ili aishi. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu wa leo. Nafikiri wadau wangu msiniangushe, mmiminike pale chini, mwasiliane na Chagamba ili twende tukawasaidie wadogo zetu na watoto wetu.
Bana, nambari ya simu ya mawasiliano anayozungumza huyu hapa ni 0769 43 49 67, 0769 43 49 67. Kama ulikuwa hujui, maana wengi wanamfahamu kama jina Makawila au Mr. Colin. Kabla ya Makawila aitwa Mohamed Dumbia. Ndio.
Hilo ni jina, sababu jina la wazee hilo, Mohamed Dumbia.
Hapo wanafikiri kama unatania ni Mohamed Dumbia haimo, lakini sija kaisi kama ndo nani.
Ndo. Yaani mimi jina langu ni Mohamed, kwa hiyo Dumbia ni moja kati ya watu wa familia yangu sasa hivi. Na nashukuru injinia anaendelea kunisajilia majina yangu. Na kama tetesi zitakamilika nafikiri tutakuwa zaidi ya watatu pale.
Wakina Mohamed Mohamed.
Kwa hiyo itakuwa ni baraka moja wapo hii. Na kama itapendeza viongozi, nipewe nafasi ya kumtambika Mohamed Dumbia Kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao alikuwa kichwani kwangu kabla hajaja Yanga, na matambiko yake ya kimila yapo na dua lazima ifanyike kwake, na hii nafikiri kama Hersi Said ataniruhusu nitagharamia mimi. Visomo ifanyike kwa Mohamed Doumbia. Kwa mimi nafikiri huyu ni mchezaji ambaye anahitaji kuangaliwa sana Yanga kuliko mwingine yote kwa sasa hivi. Wote wanahitaji kuangaliwa, lakini huyu ni zaidi. Mohamed Doumbia ndio burudani Chagamba ile. Ile ni burudani kuja kwenye ligi kuu msimu huu. Injinia ameamua kutupa burudani. Yaani sasa hivi unapeleka Mandi jela. Injinia anachokifanya sasa hivi ni kupeleka Mandi jela. Level ya ligi yetu sio kuleta mijitu ile, lakini injinia anasema pote la mbali. Hata nifanya kabla sijaondoka duniani Tanzania burudiki. Kwa hiyo injinia anatuletea burudani kama Tanzania, lakini mijitu kama ile ni mijitu ya kucheza magharibi ile kwenye timu ambayo ishachukua ubingwa Afrika. Kwa injinia kongole bana, hongera sana ndugu yangu, niko nyuma yako na moja kati ya watu ambao ninakubali sana. Sasa hivi mtaitwa hata chawa kwa injinia bwana anazonipa sasa hivi.
Haya bwana, mimi kabla hajafikia kwenye hicho cheo kingine hicho, maana ukitoka hapa funga na ujumbe.
Au nifunge na ujumbe. Wivu uendane na matumizi, uendane na huduma.
Wivu? Yaani unamaanisha nini?
Wivu wote uendane na huduma. Sasa kama hudumiwe itawivu nini?
Si changu.
Bila matumizi.
Pote hapo tumekubaliana ni changu.
Wivu bana, hilo neno ndio neno habari ya mjini sasa hivi. Wivu uendane na huduma. Na hii ni hii MC Brown ndio alinipa Mido Brown.
Maana
Mtu nitakutanisha nayo mtu Chagamba.
mtu kazi.
Mido Brown mwanangu sana huyo mdau wangu.
Bana, wivu uendane na huduma unazotoa.
Na huduma.
Mimi nimeamua kumalizia hapo mbele. Wivu uendane, kama hutoi huduma usije ukawa na wivu.
Mwache mtu awe huru. Basi una fedha bwana.
Una nikusaidieje?
Ukishakuwa fedha utoi basi tulia. Ukishakuwa una fedha acha watu wahudumie.
Haya bwana, tukutane Jumapili tarehe 10 mwezi wa 8 2025 tutakapokwenda kuwatembea watoto yatima. Kwa wale wote ambao watahitaji kushiriki, naomba uconfirm kupitia nambari 0769434967. Atapokea miraji mara moja, mwambie na mimi nitakuwepo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.